Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wanahabari, kwanza tuwaamkie kwa maamkizi mema, maamkizi yenye kuashiria amani na kuvuta baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kama kawaida, mimi Walidi Alhadi Umar Kawambwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tumewaita hapa kama Baraza la Waislamu Tanzania kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kutoa taarifa ya kisomo au khitma kinachohusu kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi aliyefariki tarehe 29 mwezi wa pili na akazikwa mapema tarehe 2 mwezi wa tatu mwaka huu. Kama tunavyojua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tansawul fadla bainakum, na wala msisahau mema mabora mazuri yale mlokuwa mkifanyiana. Mzee wetu huyu Mungu amrahamu, kama inavyojulikana, tuliishi naye vizuri sana na mengi tulifanyiana, na hususan yeye kwa nafasi yake aliwafanyia Waislamu wa Dar es Salaam na Uislamu kwa jumla, kiasi ambapo hakuna msikiti ila mzee Ali Hassan Mwinyi alikanyaga na kuna mchango wake na kuna alama yake pale. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam linawaarifu katika kulipa fadhila za mzee huyu, lakini kukumbukana na kusaidiana kwamba siku ya Alhamisi baada ya swala ya Isha tutakuwa na kisomo tukiite kikubwa sana cha misikiti yote ya Dar es Salaam, misikiti yote ya Dar es Salaam, ambapo tutakusanyika kwa ajili hiyo katika msikiti wa Mtoro uliokuwa mtaa wa Maiwa, Kariakoo, Dar es Salaam. Viongozi mbalimbali watakuwepo pale katika kikao chetu hicho cha khitma ya kumwombea mzee wetu. Viongozi wa kidini wakiongozwa na mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania atakuwepo, pamoja na viongozi wa kiserikali ambao kwamba watajaliwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujumuika nasi pia watakuwepo. Shime alaikum, tujitokeze katika kumwombea Mungu mzee wetu huyu. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amlakinie hoja yake, alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna na wala lisiwe hufra min hufari niran, amsamehe yeye na wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utukubalie dua zetu. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.